Ward, Artamor ambayo iko Embomos Ward.
Ushirikiano kati ya tasnia ya usafiri wa angani na taasisi ya TVET umetajwa kuwa hitaji muhimu la kuwezesha tasnia kupata wataalam wanaofaa na wenye vifaa vya kutosha kwa ajili ya soko la ajira. Jonathan Iravuha, mkurugenzi mkuu wa Eldoret Aviation Training College, anasema kwamba ushirikiano mwingine muhimu ni pamoja na vyuo vikuu.
Kwa miaka sasa, chuo cha anuwai cha usafiri wa anga cha Eldoret kimekuwa kikitekeleza masuala ya udadisi hasa katika sekta ya usafiri wa anga.
We train students for the aviation and business industry. Our students have discharged themselves well where they have gone in terms of getting direct employment at Wilson Airport, in Kenya Airways at Jomo Kenyatta, and even in our defense forces.
We normally create people who are tailored for the job market.
Mara inapofanya utafiti na matokeo yake kupatikana kwa washikadau, inatekelezwa na kuepusha atiati za hapo baadaye, na mara kwa mara hubuni nafasi za ajira.
In the aviation industry, we definitely take it as a course that provide the community at large and us as students.
This is a school that equips us with skills together with the theory part of it. As you can see behind me are the students that are in the practical part of it, so they are gaining skills.
Huku mipaka ya biashara ikizidi kupanuka katika masoko ya taifa jirani za Somalia na Somaliland, kuna uwezo mkubwa wa kibiashara katika miji yao mikuu na kufanya usafiri wa anga kuwa swala la kutiliwa maanani.
Most airlines, like you, United Arab Airlines, you'll find our students there and they are performing well.
Bwana Jackson Iravuha sasa anatoa wito wa ushirikiano kutoka mji wa Mogadishu kuhusiana na ukuzaji wa masuala ya anga, kwani ushirikiano huu utaipandisha hadhi sekta hii kote Afrika Mashariki na Falme za Umoja wa Kiarabu.
What we are offering, if it is not in tandem with the industry, then our students will remain at home. But then if we are offering is what the industry needs, then we shall be relevant.
Mapema mwaka huu, shirika la Kenya Airways lilirejelea safari zake za moja kwa moja hadi mjini Mogadishu baada ya makubaliano ya utumizi wa anga za nchi mbili kutiwa saini mwaka wa 2023.
Many airlines are now flying into Mogadishu and Hargeisa and also Kismayu. And therefore there is a need to enhance their skills and knowledge in aviation.
Makubaliano haya yamepiga jeki ushirikiano wa kitaifa na vilevile maendeleo ya mataifa haya mawili. Safari hizi zilisitishwa hapo awali baada ya mkurupuko wa janga la Uviko 19. Ushirikiano wa vyuo vikuu na vya anuwai ni muhimu katika kuimarisha zaidi sekta ya anga nchini na vilevile ukuzaji wa wataalamu. Zaidi ya hayo, ushirikiano huu utaimarisha mafunzo katika vyuo vya kiufundi. Kenya imekuwa na nia ya kipekee ya kuwa kitovu cha usafiri wa anga katika kanda. Nchi hata hivyo imekabiliwa na vikwazo kadhaa katika siku za hivi karibuni na kuibua shaka iwapo itaweza kuwa chaguo linalopendelewa zaidi na wasafiri na hata mashirika ya ndege kufuatia matamshi ya Rais William Ruto kuhusiana na gharama za tiketi za ndege ya Kenya Airways. Innocent Ogaro, KTN News.